Karibu katika Meza Huru, sehemu pekee utapata simulizi za kina juu ya yaliyowahi kujiri katika safari ya mziki wetu mpaka sasa, ukisikia moja kwa moja kutoka katika vyanzo ambavyo viliupigania na kutengeneza mazingira wezeshi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mezani nipo mimi Masud Yusuf Masud, ukipenda unaweza kuniita Mswahili, Muruo na Rasta Rafiki. Karibu upate kujua ni nani leo anawekwa huru.
Kabla ya kwenda mbele, naangalia kama kuna project hapa ya miaka hiyo ambayo hatujaongelea. Okay. Kwa hiyo Kitaani Volume 2 bado, na umesema ipo itatoka.
Eh,
Element Volume 1 na 2 zipo, tayari zishatoka. Underground Legendary Volume 2 bado.
bado
Kwa hiyo hizo tutakudai muda huo ukifika.
bila shaka.
Haya. Nataka tuongelee kidogo kuhusu MLab.
Okay.
What was the idea behind MLab? MLab Music Club. How did wazo la MLab lilitoka wapi na kwenda mbele?
Yeah, MLab itanirudisha nyuma kidogo na kuendelea mbele. MLab ilikuwa formed 2009 na ndo ilianza rasmi katikati ya 2006 kwa sababu ilikuwa mwezi wa sita ule.
Ndio. 2009.
2009, sorry.
Okay. No worries.
Kwa hiyo wakati nipo Tongwe kwa ndugu yangu wa zamani sana Bwana Patrick Gondwe, yule jirani yangu, ndugu yangu wa karibu sana.
Patrick Gondwe.
Yaani unajua ni ule tu ushikaji na ujirani mwema wa muda mrefu ndo mpaka kama undugu. Ni ndugu yangu wa zamani sana kwa sababu tumefanya vitu vingi sana nyuma na ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu ya production. Ya, kwa sababu back then wakati mimi nimeamua kujikita kwenye kuproduce, hata ile FL Studio wakati huo inaitwa Fruit Loops.
Yeah, Fruit Loop.
Yeah, yani kuipata ile program ya kwanza mi naenda kuinstall kwenye kompyuta yangu nilishukua kwa Patrick.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa yani tuna muda mrefu sana hatujakutana. Kwa hiyo yeye ndo alisikia mimi niko Tongwe nini nafanya production, na yeye alikuwa ana issue ya kufanya tangazo.
Okay.
Ilikuwa ni tangazo na ilikuwa ni kama ka package fulani kanahitajika, kana tangazo, kana ile theme music ya, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kipindi. Yeah, ilikuwa ni talk show ambayo hiyo talk show ilikuwa ameinjinia yeye Patrick na kaka yake Godwin Gondwe.
Okay.
Mheshimiwa huyu saizi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Yeah. Kwa hiyo mheshimiwa ndo alikuwa main anchor kwenye hiko kipindi. Kwa hiyo baada ya kusikia yeye Patrick akasema, kwa nini tunahangaika wakati tuna jamaa yetu hapa wa karibu kabisa, yeye tena ameendelea zaidi, kwa sababu yeye Patrick interest za production kama aliachana nazo hapo katikati.
Tuna mtu.
Kwa hiyo tuka join force kwenye kuanzia kuhakikisha tunaifanya hiyo TV show, lakini haikutokea nayo. Yeah, kwa sababu ya tulipata changamoto fulani kwa kipindi hicho ambao zilikuwa ziko very heavy, ila kwa sasa hivi ni vitu vyepesi sana.
Mambo ya nyakati.
Mambo ya nyakati. Kwa hiyo hatukufanikiwa kuifanya, ila tuliweza kufanya hiyo wimbo kwa ajili ya kile kipindi na hizo tangazo zote, na tena hatukufanyia Tongwe. Yaani tulianza kutaka kufanya pale Tongwe, lakini kwa sababu tulichokuwa tunataka kukifanya kilikuwa kiko very musical. Kwa hiyo bana, yeye ngoja tutafute mtu wa collab naye. Tukaenda kwa Alan Mapigo, wakati huo yuko Oysterbay hapa Metro Studio.
Metro Studios.
Kwa yule mzee. Sasa yule mzee naye ukirudi huku kwa kina Gondwe ni kama anko wao.
Okay.
Ni kama anko wetu of course, kwa sababu ni mshikaji sana wa anko yao na akina Gondwe.
Yani ambaye ni Mzee Gondo mwenyewe. Mungu amrehemu, wale wazee wote ni marehemu. Mungu awalaze mahali pema.
Amin.
Kwa hiyo tulienda pale tukahakikisha tumepata kile tulichokuwa tunakitaka. Sema tu ndo kuendelea huko mbele execution ikashindikana ya kuendelea kufanya iko kipindi.
Ya kuendelea. Okay. So,
Kwa hiyo wakati sasa Patrick ananitafuta huku Tongwe, anakuja kuniambia to join force kuhusiana na hiyo talk show, naye akawa yuko katika hali ya kwamba da, unajua bwana, muda mrefu sana na wazo yani la kuwa tuwe tuna nani, tuwe tuna media house.
okay.
Azungumzia sasa yeye na Godwin, tunataka tuwe na media house yetu bwana, ili tuweze kuendelea na hizi issue zetu, tuwe tunazalisha zalisha mavipindi, tufanye ma issues. Wao walikuwa wamebase sana kwenye programs kama hizo talk show na maprogram mengine tu. Sasa mimi ndo ambaye nikawa nimebase sana kwenye mziki.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia, kama nyinyi mlikuwa na ndoto hiyo, basi nafikiri saa hizi ni wakati fasaha
Kwa kufanya hivyo.
wa kuifanya itokee hiyo ndoto. Kwa hiyo ndo initial stages za conversation ya jinsi ya kuundwa kwa MLab zilikuwa namna hiyo mpaka kufikia tunafungua ile studio ambao ni mwaka uliofuata sasa, kwa sababu hiyo Tongwe inazungumzia 2008, mwaka uliofuata 2009 kila kitu kikawa kiko sawa, ndo mpaka MLab ikatokea.
MLab ikaanza.
Na hiyo title ni Patrick ndo aliitoa pia, hiyo ya Music Lab.
Music Lab.
Lakini sasa baadaye ilikuja kuwa very famous as the MLab kwa sababu ya uwepesi wa kuipromote.
Yeah.
Ya, unajua yani hata hawa kina Niki si wana walivyokuwa kila wakijaribu da.
Music Lab.
Yani inakuwa kama neno fulani ambayo sometimes Niki alijaribu, nadhani kuna baadhi ya track alitaja Music Lab.
Yeah, Stereo alitaja kwenye wimbo mmoja sema MLab. Hivi ni Stereo au ni One? MLab tena. Nadhani Stereo.
Yani nazungumzia ile Music Lab, yani ndo maana mpaka ikawa ikafahamika kama MLab kwa sababu ilikuwa ni kifupi chake.
Kawa MLab. Kwa hiyo MLab ili sign wasanii kwenye lebo.
Yeah.
Grace, Nikki, One,
TK Nendeze.
TK na Stereo alikuwepo.
Yeah. Steve alikuwepo.
Okay. So napenda sana au tunapenda sana kufahamu aina ya mkataba wenu ulikuwa ni 360?
Yeah, kwa wakati ule sisi kwanza tulikuwa pia tunataka kubadilisha mfumo wa jinsi watu wanavyofanya kazi.
Okay.
Tulikuwa tunataka kufanya kazi kama wenzetu wanavyofanya kazi, ambayo reflection ilikuwa inaenda sana Marekani, kuangalia namna studios zinavyofanya kazi na wasanii, mifumo ikoje. Kwa hiyo tulikuja na very very proper management ya kuweza kuhakikisha tunafikia hiyo hatua ya kubadilisha mfumo ya jinsi watu wanavyokuwa wanafanya kazi kwenye hizi studios na haya mambo ya mikataba. Kwa hiyo tulidhamiria na tulipendelea na tuliweza kwa asilimia kadhaa kuweza kufanya kazi kama wenzetu wanavyofanya, ingawa haikuwa katika asilimia kubwa. Hiyo ni kutokana na mazingira. Mazingira yalikuwa ni moja hapo ya changamoto kubwa sana iliyoweza kusababisha vitu vingi visiende kama sisi tunavyodhani au tulivyopendelea viende. Kwa hiyo ilikuwa ni very proper management ambayo mazingira ya utendaji yalikuwa yako tofauti sana, na tuliweza kupata shida hata na Jinsi ya kufanya kazi na wasanii wengine ambao wako nje ya record label kwa sababu ya mfumo ambao tulikuwa tumeuunda.
Sawa. Kwa hiyo Brother Duke, ni sahihi tukisema kwamba kama uliwasainisha au MLab ilikuwa iko na wasanii hao, kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba zile debut albums zao ni mali ya MLab?
Yeah, yani unajua kuna kwenye issue za copyright, nachoweza kusema ni kwamba elimu kubwa sana inahitajika kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kuna kitu kinaitwa master, ambayo master ownership ina mfumo wake pia wa rights kwenye hizo copyrights.
Sahihi.
Kwa hiyo zile project zote zilizofanyika chini ya MLab, MLab ndo ni mmiliki halali wa hizo master
Ndio. Manake debut albums za wasanii hao manake zote ni mali ya MLab.
zote hizo, zote hao watu wote walikuwepo kwenye hiyo umbrella, akina Ben Pol, sijui nani wote.
Album kama Maboma, Soga za Mzawa, si ndio?
Sauti ya Jogoo, sijui African Sun, Nyakati, hizo zote.
African Sun, Nyakati ya Grace, ndio?
Yeah.
Sawa sawa. So tumetoka MLab, tulirudi nyuma kidogo kwenye MLab, wasanii wake, namna ya, so here comes Tamaduni Music 2011.
Yeah.
How did that come? Because naelewa kwamba wewe ndio founder wa Tamaduni Music, hata kama sio kwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa zaidi wewe ndio founder wa Tamaduni Music.
Sawa sawa. Tamaduni Music bwana imekuja yote, unajua kikubwa ilikuwa ni ile swala la kuhakikisha mambo yanafanyika sawia au fasaha.
Ndio
Kwa hiyo movement nyingi sana ambazo nilihusika nazo kwa hapo nyuma, nyingi zilikuwa ziko based kwenye kuhakikisha tunatengeneza mfumo fasaha wa ufanyikaji wa kazi.
wa kufanya kazi.
Sasa Tamaduni Music ilikuwa formed specific kwa ajili ya kuunda proper platform inayodili na utamaduni wa hip hop kwa ujumla nchini Tanzania.
Okay. No.
Ndipo ilipokuja wazo la Tamaduni Music. Na Tamaduni Music, narudia tena kusema kwamba ni platform, sio record label, sio studio, umeona, wala sio kundi la mziki, sio wanamziki, hapana, sio kundi, ni platform.
Sio record label, yeah. Yeah. Sio kundi, yeah. Platform, yeah.
Na ndio maana tangu inaanza mwanzoni tulijitahidi kushirikisha watu mbalimbali wanaodili na utamaduni wa hip hop nchini Tanzania.
Okay. So, Tamaduni Music, huwezi kuzungumzia Tamaduni Music bila kukutaja wewe, sababu asilimia kubwa wewe ni founder wa Tamaduni Music. Maproducer, tuanze na maproducer. Maproducer gani wengine ambao mlikuwa nao katika hili wazo la Tamaduni?
Yaani tulikuwa nao kwenye nini sasa? Maana hapo umezungumzia mwanzo, alafu tunazungumzia yenyewe kama yenyewe.
Yeah, yani
Tamaduni Music ni mimi na Lindu sana sana kwa asilimia 90 na umeona, ambao sisi ni maproducer wote kwa ujumla, lakini pia tuliowashirikisha wakina Den Tex,
okay. Ndio. Raytech
Texas, yeah, Ray Technoama, Pala, Bunduki Midundo, wakati huo walikuwa bado wanajiita AK47.
AK47, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa na maproducer wengi sana wakina ABMP. Yaani maproducer kiukweli, walikuwa wengi sana.
Wako wengi. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anajihusisha na utamaduni na mnafanya naye Kwa ukaribu manake ni Tamaduni Music.
Yeah, Yeah, ni Tamaduni Music. Na ile platform ilivyokuwa, labda wengine wanaweza wakawa walielewa tofauti, lakini ile platform nia yake ilikuwa ni kwamba kila mtu anayejihusisha na utamaduni wa hip hop Tanzania ni Tamaduni Music auto naturally.
Tamaduni Music, okay.
Ndio lengo namba moja la kuzaliwa kwa Tamaduni Music as a platform.
Tamaduni Music. Na je, mlifikia malengo mliojiwekea?
Yeah, of course tulifikia. Sema unapozungumza swala la kufikia malengo au kuto kufikia, linaingia swala la asilimia, percentage ni kitu cha msingi.
Kwa asilimia ngapi labda mlifikia malengo yenu?
Tulivuka 50%.
Aha.
Tulifikia, yani tulikuwa tuko kwenye 60 ku approach 70%
Na, okay. Na mtu akiuliza, is Tamaduni Music still present?
mpaka kesho.
Okay.
Yani as long as mi niko hai, Lindu yuko hai, Tamaduni Music will be there. Sijui Nashi MC yuko hai, sijui Nikki Mbishi, sijui, yani Tamaduni Music will be there.
Ndio. Ipo. Siku moja
Labda utamaduni wa hip hop usifanyike kwa hapa nchini, yeah.
na tamaduni itapotea.
Lakini sasa yani ndo bado narudia tena kusema kwamba watu walielewa tofauti, kwa sababu kuna ile swala la
Hawa ni tamaduni.
haikupaswa kuwa hivyo.
Ilipaswa kwamba yeyote anayefanya hip hop ni tamaduni.
Yoyote ambaye anadili na utamaduni wa hip hop hapa, yeah, ilikuwa issue ilikuwa ni kuweka nguvu sehemu moja na kuweza kuhakikisha mambo yanafanyika kiufasaha. Mi mpaka kesho niko interest sana na issue za mifumo, kwa sababu challenge namba moja ni mifumo. Sababu hata tukisema tuzungumzie mziki kwa ujumla wa Tanzania, changamoto yake ni mfumo, sio watu.
Tunarudi pale pale mfumo. Yeah. Sawa. Kuna kitu unapenda kukitumia sasa, sijui ni nadhani namba 7212.
Yeah.
Maana yake ni nini?
7212 ambao waga inaanzaga inawekaga namba, lakini ni hip hop 7212, that was the title.
Okay, hip hop 7212.
Yeah, hip hop 7212 ni yani naweza nikasema kwamba ni kiwanda ambacho kilikuwa based on multimedia issues.
Okay.
Sasa multimedia kwa maana ya kuna mziki na media as a media, yani kama hichi kinachofanyika na vitu vyangu vingi sana.
Yeah.
Hata ukiangalia nilipokuwa na immersion sana hiyo hip hop 7212 iko kwenye vitu ambavyo vina affiliate na hizo issues.
Okay.
Yeah, hip hop 7212 story yake ni kwamba why 7212?
Exactly the question.
72 kwa sababu ya mwaka 1972 ni mwaka ambao wengi wana claim hip hop ilizaliwa, the culture kwa ujumla ndo 72 inapoingia.
True.
Ile 12 inakuja kwamba hiyo hiyo miaka ya 72, yani hapo 72 mpaka 74, kuna kampuni moja ya Kijapani, Matsushita, unajua Wajapani nani,
Matusista.
walikuja na toleo lao moja la device inaitwa Technics,
Technique. Okay.
ambayo hiyo Technics ni turntable. Ma DJ wote ambao wako tangu enzi hizo za, yani ma DJ wote wanaotumia vinyl au turntable wanazijua kama 1200. Hiyo Technics inaitwa SL 1200. Kwa hiyo mimi nilichukua ile 12 ya kwanza kwa sababu zile ni almaarufu kama 1200.
Kwa ni series kuanzia 1200.
Kwa hiyo ukisema da bwana ame DJ, you use 12 au do you have 1200? Maana yake anazungumzia hiyo Technics. Sasa why Technics SL 1200? Kwa sababu ya ile SL 1200 ya Technics ndiyo ilikuwa specifically kwa hiki kinachoendelea mpaka kesho kwenye kesi ya ma DJ wanaotumia turntable.
Kwamba ile kampuni ilikuwa ina matoleo ya turntable before, lakini zilikuwa ziko domestic zaidi. Kwa hata hizi kesi za kuscratch, yani ilikuwa ni kama wanalazimishia kwenye yale matoleo mengine ya hizi turntable. Ile ilikuja specifically na fixtures za kuweza kumrahisishia DJ kufanya anachokifanya.
Okay.
Ma DJ, yani hicho nilichokizungumza, DJ yoyote akisikia ataelewa anachokizungumza. Na sasa kwa sababu gani 7212?
Niamini
Kwa sababu 72 as a base ya hiyo hip hop culture kwa ujumla, lakini pia ndo miaka hiyo hiyo hawa kampuni ya Kijapani walitoa hilo toleo ambalo kwangu mimi na lilifaa kama one of the devices zilizo push utamaduni kwa kiwango kikubwa.
I say, kila siku ni funzo. Naamini kwamba watu wengi walikuwa hawajui 7212, hip hop 7212 inamaanisha nini, na tuna
Ni wachache sana, lakini wengi wao hawajui kwa nini, ila wengi wao wameiona nikiitumia kwa muda mrefu sana. Nadhani hata Twitter yangu ni 7212, sema nimeandika kwa Kijapani, no Chinese.
yeah. Utakuwa mzee wa mahesabu. So tumeongelea MLab, tamaduni. Tuongelee kidogo kuhusu Kilinge.
Yeah, sawa sawa,
Kilingeni haswa Kilinge najua kwamba kabla ya
almaarufu kama Kilinge cha Tamaduni.
Kilinge cha tamaduni, ambapo kama tukikichukulia kwa maana halisi ya tamaduni kilipaswa kiwe kilinge cha hip hop.
Yeah, na ndo kilikuwa hivyo. Sema sasa watu waliamua kukibrand kama Kilinge cha Tamaduni.
Kwamba nyie wa tamaduni, naelewa kwamba kabla ya Kilinge kuhamia Msasani ilikuwa Kinondoni, kama niko sahihi.
Yeah, Kilinge yani Tamaduni Music wakati inaanza tu imeanza na Kilinge. Hapo Kinondoni ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na MLab kwa wakati huo.
Okay.
Yaani kwamba MLab hajawahi kumiliki eneo kwa maana tulinunua, no, sasa tulikuwa tuna rent, kwa hiyo residence ilikuwa ni ya kwetu as a MLab. Kwa hiyo kuna nafasi pale na ndo Kilinge kilianzia pale kabla ya kuja kuhamia Msasani. Kilianzia hapo Kinondoni kweli, maeneo ya Block 41. Ndipo Kilinge kilipoanzia mwaka huo huo 2011, ambayo Kilinge cha kwanza kabisa ilikuwa mwezi wa 8. Tarehe kidogo nimeisahau, lakini ilikuwa ni mwezi wa 8 2011. Mpaka kuja kuhamia Msasani ambayo ilikuwa ni mwaka 2012 sasa hivi. Ndio kilikuja kikahamia Msasani baada ya kupata venue kubwa, na yote ilikuwa kwa sababu nia na mazumuni ni kumove forward na kuhakikisha kwamba haya masuala yote ambayo tumeazimia tuweze kufanyaje kuyafikia.
Kuyafikia
Ndio ilikuwa lengo kubwa mpaka kuhamia Msasani, kwa sababu ya ile space ya pale ilikuwa ni ndogo na pia haikuwa specific
kwa ajili ya shughuli kama ile.
kwa ajili ya shughuli event kama ile, kwa sababu yale ni makazi ya watu, ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo maeneo ya makazi mkawa kila Jumamosi mnapiga mziki vile, yani lazima inabidi mfuatilie vibali special
Sasa inakuwa changamoto.
ya kubadilisha matumizi ya pale. Sasa pale inabidi process yake sio ndogo, anza kuongea na mwenye jengo, umeona bwana, mwende huko sijui Wizara ya Utamaduni sijui, yani mechi nyingi ambazo sisi pale kama MLab tulikuwa tuna kibali tu
Usumbufu cha studio
cha studio na kuratibu issue zetu, kwa sababu sio kama tulikuwa tupigi muziki, tulikuwa tunapiga, maana watu walikuwa wanafanya rehearsal pale za live bendi na za kawaida. Kwa hiyo ilikuwa kuna hizo activities za mziki zinaendelea, lakini hazikuwa katika kiwango hicho kikubwa. Sasa ilivyokuja kesi kama ya Kilinge, tunasema bwana, hapa inabidi tu move kwenye eneo kubwa na very specific kwa ajili ya haya mambo, ndio mpaka kufika Msasani.
eneo kubwa zaidi.
Na what happened ukaachana na, kwa sababu hili swali linaenda sehemu zote mbili. Kuna mwaka 2013 ulichukua mapumziko au uliamua kupumzika masuala ya production, au kama ni production sio 100%, lakini hizi production ambazo sasa tunaona Duke yule pale anafanya kitu hiki na hiki. What happened?
Ya mwaka 2013 niliamua kupumzika issue za production. Kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa nayo behind, sababu ni mwaka pia ambao sio tu kupumzika mimi kama mimi kufanya production, pia ni mwaka ambao nilipumzisha hata studio pia.
Okay.
Yeah, MLab ilifungwa mwaka huo kwa muda mpaka kuja kurudi tena 2016, 3 years later.
Mapumziko, yeah.
Kwa hiyo issue ya mapumziko, kulikuwa kuna issue hizo hizo za time dedication, lakini pia cha kwanza ambacho labda ni kiini ilikuwa ni kwa sababu ya MLab. MLab ilikuwa imefikia hatua ya kwamba inabidi tu ipumzike, ambao sasa hizo ni issue za ndani zaidi za MLab as it is.
Okay, I understand.
Lakini kwa sababu hiyo ya kwamba MLab inabidi ipumzike, na mi mwenyewe pia inabidi nipumzike kwa sababu ndo mwaka ambao mi na Patrick wote tulifunga ndoa kipindi hicho. Yani kila mtu alioa.
Okay.
Alitangulia Patrick alioa mwezi wa 4, mimi nikaja nikaoa mwezi wa 8. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ulikuwa ni mwaka fulani hivi wa pressure pressure, kwa sababu kabla ya haya masuala yote ya harusi MLab ilitakiwa ipumzike, kwa sababu kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunapata sana shida ya kupata sehemu, yani majengo, kupata pango ambalo unaweza ukaweka studio. Wenye nyumba wengi sijui hiyo mindset waliitoa wapi, lakini walikuwa na mindset mbovu sana na kuhusiana na kesi ya studio. Wengi walikuwa wanasema tu bwana utaniharibia nyumba yangu. Yani lakini sijui ilikuwa na utaharibu kwa namna gani, kwa sababu ilikuwa ni kwamba unamuelekeza mwenye nyumba kwamba kitafanyika 1 2 3, lakini haya mabadiliko ambayo sisi tutayafanya sio tukiondoka tutaacha hivi, tutarudisha kama wewe ulivyotukabidhi jengo lako tulivyolikuta, lakini kwa sababu ya matumizi yetu tunaomba kufanya marekebisho haya haya na haya, ambayo ni vitu vya kawaida kwa watu, yani hao wamiliki wa majengo ambao wanakodisha kwa biashara, labda watu kuweka ofisi kufanya, kwa sababu imagine nyumba ya kawaida ya makazi ya watu ambayo ilijengwa specific kwa ajili ya watu kuishi inakuja kuwa dispensary au hospitali.
Utaharibu kwa namna gani?
Obvious kuna mabadiliko yatafanyika.
Maana lazima ufanye renovation kubwa sana.
Ya, na lazima uhakikishe kwamba inakaa kwa sababu kila ofisi ina jinsi ya mpangilio wa ofisi inavyotakiwa kukaa. Hata hao waliokupa vibali wakisema wanakuja kukagua, wanakuta kwamba kweli iko kwamba inaweza kumaccommodate huyo mtu unayedili naye.
Imekaa kwa namna unayosema. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna challenge sana. Sasa na hiyo mwaka huo 2003 ndo mwaka ambao pia sisi tulikuwa tumemaliza kupanga kwenye pango la mwisho ambalo ni ilikuwa la pili of course na la mwisho kwa wakati huo, kwa sababu la kwanza ilikuwa ndo ile tulianzia pale Kinondoni Block 41.
Okay.
Mazingira yalikuwa yani yako vizuri sana kiasi cha kwamba hata baadaye tulivyotoka pale kwenda kule kwingine, yani tukaanza hata kujilaumu, yani kwa nini tuliachia kule.
Kwa nini tulihama?
Lakini sasa kule tulihama kwa sababu ya unajua tunaenda tunakuwa.
Yeah.
Kwa ile sehemu ilikuwa tayari ishakuwa ndogo kwetu, haiwezi tena kutu accommodate kwa kile tunachokifanya, kwa sababu pale Kinondoni tulikuwa tuna only two setups za studio, lakini kule tulipotoka pale tulihamiaga Makongo Juu, kule tulikuwa tuna four setups za studios including online radio.
Okay.
Yeah, we were about to open online radio mwaka huo, lakini vurugu mechi za mwenye pango tulizokutana nazo akatufanya ile idea tukairudisha kwenye madraw, lakini tulifika mahala pazuri kiasi cha kwamba ilikuwa iko hewani. Tulikuwa tumelodi tu miziki, tunafanya majaribio. Imagine tumefika level hiyo ya kufanya majaribio, na mimi nilikuwa niko kama 70% ya ujenzi wa ndani. Sasa nilikuwa najenga mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa najenga taratibu, sikuwa nataka pressure. Nishapiga decoration, soundproof nishafanya, yani niko kwenye decoration kumalizia, afu mwenye nyumba anakuja anakuletea taarifa tofauti.
It's
Kwa hiyo tulikuwa tulivurugika cha kwanza. Ndio kilichopelekea kwamba bana, kwanza tu focus kwa sababu tuna vitu vingine ambavyo viko mezani. Tuna Patrick anaoa, tuna mimi pia nakuja naoa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi fulani ambacho tulishindwa automatic kusema kwamba tuendelee kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kuweka studio, na wakati huo bado tuna deal na wale wenye nyumba wenye ile mindset ya kwamba nyi watu wa studio mtaniharibia nyumba yangu, kwa sababu watu wa studio wanaharibu sana majumba.
unaniharibia nyumba yangu.
Sasa sijui ni watu gani waliharibugi majumba before.
So 2016 MLab ilirudi. Swali kwa sasa, MLab bado ipo?
MLab ipo babu. Yaani MLab ndo tunarudi pale pale. MLab labda mimi nifariki na hao wa nyuma watakaobaki waamue kuto kuiendeleza, lakini MLab ipo.
Kuiendeleza. So kwa sasa MLab iko wapi?
Kwa saizi MLab tena hii iko tena kwenye ule ule mfumo wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu ilikuwa iko Kijitonyama so far mpaka mwisho, yani mpaka mwisho wa mwezi wa 8.
Kwenda sehemu. Mwaka huu 2021.
Yani juzi tu hapo. Ni kama miezi miwili nyuma.
Aha, so plan ni kwamba MLab itakuwepo wapi?
Ya plani ziko nyingi, kuna maeneo tu tunajaribu kuiangalia, lakini sana sana ni huu ukanda wa Mbezi Beach kuendelea huko chini ya, kwa sababu ndo na focus na huko.
Okay.
Yani so far bado kuna zile changamoto za kuhusiana na haya masuala ya issue za kuweka studio kwenye nyumba.
Kwa
Kwa hiyo kama huku maeneo ya katikati huku kwingine unakuta unaweza kuweka, lakini ndo kuna zile changamoto za huko katikati ya gurudumu au safari unabadilishiwa, wanasema wana change gear angani.
Ana change gear angani.
Sasa kwa haraka haraka, unajua mimi ni mfanya biashara, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba napokuwa nawekeza kwenye biashara napiga mahesabu ya muda, pia ni sehemu ya investment. Sasa ile swala la kwamba leo umeseti hapa ofisi, baada ya miezi 6 au mwaka unahama, si umehamia wapi, kibiashara nayo sio nzuri sana kwangu mimi kwa ninachoamini.
True. Umesha unahama kai.
Kwa hiyo kwa ukanda huo wa huko, research zangu zinanionyesha kwamba kuna nyumba specific ambazo mwenye nyumba yeye ajali unafanya nini, uweza unaishi au unafanya biashara. Ni kumwambia tu kwamba mimi nafanya biashara hii ABCD, yeye anachohitaji ni rent basi.
Okay. Na haswa ndivyo inavyopaswa iwe. Yeye anatakiwa tu achukue kodi.
Ya, kwa sababu ya sasa unajua at least najaribu kuangalia, manake minimum time ambayo mi huwaga naipigiaga mahesabu kwenye kitu ambacho na kiestablish kufanya kama biashara ni miaka 3. Ndo baada ya miaka 3, sababu hata mimi nitakuwa yani niko kwenye hatua tofauti, weza kutoka pale nilipoanzia nimeenda mbele au nimerudi nyuma. Kwa hiyo hata kama naamua kuifunga hiyo biashara moja kwa moja, ndani ya miaka 3 nitakuwa najibu fasaha la kwamba niendelee nayo au nipige chini.
Sawa sawa. So tuhame, tumeshaongelea hayo mambo, twende kwenye mambo mengine. Mfano, kama kuna kitu cha kubadilisha kwenye mziki wetu, wewe ukiwa kama producer, DJ, rapper, umepitia engo zote hizo, kama kuna cha kubadilisha kwenye industry yetu ya mziki, wewe unashauri nini?
Cha kwanza ni kubadilisha mindset. Nianze na ya kwako. Kuanzia leo usitumie neno industry ya mziki Tanzania kwa sababu hamna kitu kama hicho.
Okay.
Naam.
Tuzungumzie tu ka system fulani tu ka mfumo ka mziki. Ndo ambacho tunadili nacho. Sasa hatuwezi kusurvive na system ya mziki, tunatakiwa tu survive na industry ya mziki, kiwanda, sio tu kimfumo, kwa sababu mfumo ni kitu ambacho kiko ndani ya kiwanda.
Okay. Mm. Mm.
Lakini sasa hapa nashindwa kuelewa tuna operate vipi na mfumo peke yake bila kiwanda.
Mm.
Kwa hiyo hiko ndo kitu kikubwa pekee. Tukiweza kufikia hiyo hatua, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Kwa maana ya kwamba tukishafikia huko, nini tunatakiwa tufanye ili tufikie huko?
Ili kufikia huko, inabidi tuzingatie sana mifumo hata ya wenzetu ya viwanda vyao, kwa sababu hapa nachokiona kikubwa ni kama tunakwepa mwanzo, ile Genesis ndo tunayoikwepa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mi nimeitazama katika pande mbili za sarafu.
Okay.
Inaweza tukawa tunaikwepa kwa makusudi, kwa maana tunajua kabisa mfumo bora ambao unafanyika chini ya kiwanda, hiyo industry uko namna hii, lakini labda tunaukwepa kwa sababu binafsi, au inawezekana ikawa tunaukwepa kwa sababu hatuna hiyo knowledge, kwa hatujui nini cha kufanya.
Kwa mfano tukipata uwekezaji, mwekezaji amewasiliana na wewe na anataka kufanya uwekezaji kwenye muziki, kwenye system hii ya muziki tulionayo.
Okay.
Mambo gani matatu ambayo unaweza ukamshauri au ukayatengeneza ili hii system iweze kumnufaisha mwekezaji pamoja na wewe?
Cha kwanza kitabase na swala la upande mkubwa, upande wa kulia uko serikalini, yani serikali kuu.
Ndio.
Bado mifumo ya sheria zilizopo na hao wasimamizi specific hawako proper. Kwa hiyo kuna swala la ukirudi kwenye sheria, sheria ni za muda mrefu.
Kwa namna gani?
Sasa hivi mambo yalivyo na hapa tulipofikia duniani ni vitu ambavyo haviwezi vikatutoa kimasomaso hata hicho kiwanda kikianza. Na nafikiri mojawapo ya vitu ambavyo vinapelekea hicho kiwanda kufanya kazi na kuexist ni sheria kwanza ya nchi, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vyote vinatakiwa vizingatie sheria inasemaje. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ni, yani nazungumzia ile wizara specific na taasisi zake zote,
Kuanzia COSOTA, BASATA.
kote kunatakiwa kufanyiwe kazi. Mambo mengi hayako sawa. Na pia nafikiri kingine kuna changamoto ambayo inazaa hiyo changamoto kuu ni wahusika au watu ambao wako kwenye hizo sehemu, wengi hawaelewi huu upande wa pili specific ukoje.
Okay.
Kwa hiyo nadhani tunahitaji hiyo elimu, kwa sababu wale wakiwa wako proper wataturudia huku kwetu sisi, sisi pia tutakaa sawa.
Kwenye tukipiga hesabu ya miaka ambayo umejihusisha na mziki inaweza ikafika miaka 20 na kuzidi.
Yeah.
Je, umepata manufaa? Manufaa hapa naongelea kimapato, ambapo unaweza ukasema sasa mimi toka nianze mziki mwaka 94 mpaka leo 2021 nimepata manufaa ya kimapato AB, yani kuna manufaa yoyote uliopata?
Kimapato vipi? Kimapato, unataka ujue neno zito kimapato.
Yani kwamba
Lakini sasa unajua manufaa yamegawanyika katika sehemu nyingi sana.
ndio.
Swala kwanza tu la wewe kunitambua Mimi kama Duke as a producer ni moja ya pato la manufaa kwangu mimi. Na ukizungumzia labda issue za financially,
Yeah, that's what I'm talking about.
financially kusema ukweli naweza nikatumia lugha ya Mungu anabariki.
Kwamba Lupe Fiasco anasema hip hop has saved my life kwenye wimbo wake.
Yeah.
Namaanisha kwamba kiasi ulichokiwekeza kwenye MLab kimerudi,
Kiasi nilichokiwekeza kwenye MLab hakijarudi kunifikia.
kiasi in terms of pesa.
Yeah, hakijarudi kunifikia mimi exactly. Ila kipo tu sehemu naona kina hang.
Kwa hiyo bado tunasema Mungu anabariki.
Lakini ya kwa sababu challenge inakuja yale niliyokuwa nasema, we don't have proper music industry hapa Tanzania. Kwa hiyo inasababisha sio mimi tu, hata hao wengine ambao labda naweza nikasema wana mafanikio zaidi kuliko mimi ya kuonekana. Yaani kwa maana ya kwamba anaonekana kabisa bwana huyu fulani ameachieve 1 2 3, labda sijajenga nyumba, amenunua gari, sijui anafanyaje. Wengi nao wana hizo hela zao pale, lakini hawawezi kuzipata kwa 100%.
Bado hazijawafikia.
Naweza nikasema wanapata kwa 10% kushuka chini
Wow.
ya stahiki zao. Yote ni kwa sababu ya hatuna hicho kiwanda exactly. Kwa hiyo mfumo naozungumzia uliopo ni Wild Wild West bado.
Sawa sawa. Sasa tunaenda kwenye maswali kidogo, maswali ya uzushi. Sio uzushi uzushi, lakini uzushi uzushi. Mfano Brother Duke, usingekuwa kwenye mziki, unahisi au unajiona ungekuwa unafanya kitu gani kingine?
Yeah. Nisingekuwepo kwenye mziki, ningekuwepo kwenye, yani ningekuwa technician, technical issue, kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa nikifanya miaka nenda rudi.
Okay.
Yeah.
Technician haswa kwenye aspect gani?
Sasa mi niko very multi-purpose.
Fundi fundi.
Yeah, mi niko very multi-purpose. Multi guy. Kwa hiyo mi nilianza kufanya IT miaka hiyo ya nyuma, yote kwa sababu ya hizo access za kompyuta nyumbani. Na kama nilivyosema hapo nyuma zaidi, ambayo way back to kuanzia 93 mpaka 96 fulani, mimi nilikuwa ni technician natengeneza game watch.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yani nilikuja nikagundua kwamba ukiachilia mbali ufuatiliaji wa vitu au hobi mbalimbali ambazo nazijenga, lakini hobi namba moja iko more into technical issue. Ndio maana vitu vingi ambavyo nimejihusisha navyo najikuta mwisho wa siku naangukia kwenye technical. Kwa hiyo mi ni fundi seremala, mi ni mtu wa interior designing, lakini hizo interior designing kwa sababu mi nafanya graphics tangu miaka hiyo, yani tangu hizo 94 95 mi nafanya graphics.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo ya interior design ni hobby ambayo nimeijenga. Yani mi kwa kifupi nazunguka mule mule. Yani nina cycle yangu fulani ambayo iko very multi, ina vitu vingi, lakini nazunguka humo humo day by day nazalisha kitu. Yani ni kama nina kachungu fulani nimepanda uyoga. Kwa hiyo uyoga kila siku tu unachipua mara huu, mara huu, mara ule, mara huu.
Unazunguka hapo.
Lakini mwisho wa siku ukifuatilia vyote kama viko affiliated, ingawa kwa muonekano vinaonekana kama viko tofauti, kwa sababu saa hizi uniambie mambo ya kuproduce mziki na useremala ni vitu viwili tofauti vinaonekana.
Kabisa kabisa.
Sijui uniambie na mambo ya IT. IT sawa, unaweza ukaiweka na graphics, unaweza ukaiweka na music production, lakini pia nayo ni kitu tofauti. That's why sio kila IT anaweza akaproduce mziki.
Sahihi kabisa. Na watayarishaji wako watano ambao unawakubali, ambao Ukikaa unasema mimi mtayarishaji namba 1, 2, 3, hata kama sio kwa mpangilio maalum wa namba.
Katika nyanja ipi sasa?
Katika nyanja ya
Yaani tunazungumzia local, international au ni mimi mwenyewe?
the world is a cycle. The world is a cycle. Yani dunia yote hii, Tanzania, Uganda, California, wapi, popote.
Sawa, watano ni wachache. Ingawa kwa haraka haraka na yani kwa swali lako hilo nitapenda kubalance.
Okay. Ni what?
Na kubalance kwa namna gani?
Ndio?
Kubalance kwa namna ya sitaki kuwa bias sana kwa mlengo wa kwamba nikataja ile top 5 labda yote ikawa ina maproducer kutoka nje ya Tanzania, lakini natambua maproducer wa kutoka nje ya Tanzania ambao pia wako vizuri, yani wako katika, yani wao maproducer na wakubali.
Sasa ndio.
So sema mambo ya favorite producers, na ndio maana nikasema naomba ni balance kwa sababu nitakao, yani naotaka kuwa mention hawako sawa, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye napenda sana kupangilia mpangilio fasaha, kwa sababu ungeniuliza kama hivyo ningeenda kwenye generation, umeona, ambayo generation nitakayoitaja mimi ndio ili ni inspire sana so far kwenye issue za upande wa muziki. Lakini pamoja na hayo ni kwamba nitajikuta sasa nataja watu wote ambao mwisho wa siku nitaonekana sio mzalendo, na mimi bado ni mzalendo.
Basi watano wa duniani, nje ya Tanzania na haya haya, to balance.
Sasa tumeongeza tena namba. Mimi ngoja ni stick na watano. Mimi nataka kubalance. Ndio nataka ni stick na watano, yeah.
Yeah, to balance.
Yeah, sawa sawa. Maproducer ambao nawakubali sana. Lindu is one of them best sana.
Lindu.
Na kuna Zux.
Okay.
Zux kwa kumuelezea kidogo, Zux ni Mtanzania lakini anaishi Australia.
Okay.
Kwa hiyo so far shughuli zake za mziki ziko based sana Australia.
Okay.
Yeah, na hapo ndo ule nilikuwa nasema nataka kukimbia ubias, lakini imekuwa bias kidogo kwa sababu Zux kwa hapa anawakilishwa na Lindu pia. Ndo unaposikia Big One Production, BOP, ni Lindu na Zux.
Na amefanya kazi Tanzania. Amefanya kazi na wasanii au wasanii wa Tanzania.
Yeah, lakini kwa kulifaa haraka haraka ni ngumu kidogo. Ila recently miaka michache iliyopita hapa, kama sio miwili mitatu, alifanya kazi na Mr. Paul. Mr.
Ah, okay.
Paul naye yuko kule kule.
Yuko, okay.
Kuna single fulani aliachia Mr. Paul, nadhani video zaidi. Sikuwahi kuisikia as a audio.
Okay.
Yeah. Kwa watu ukizama huko ma YouTube utaipata.
Okay. Kwa hiyo
Huyo ni Zux.
Lindu, Zux, aha, bado watatu.
Yeah, kuna producer mmoja nimefanya uvivu kidogo kumfuatilia hapa baadaye, lakini yeye ni South Africa, anaitwa Nyamzi.
Nyamzi.
Nyamzi alikuwa producer official wa Proverb kwa miaka fulani, tunazungumzia hiyo sasa 2004, 5, 6, yani miaka hiyo, enzi zile za Channel O inabamba town.
Yeah, Proverb, yeah.
Ya, kuna producer anaitwa Nyamzi, yuko vizuri sana. Alafu kuna producer anaitwa Notes.
Nuts. Mzee wa float.
Yule jamaa
Noma sana.
balaa, balaa, balaa sana. Hao ni wanne. Watano naomba nimalizie na Shakila. Yule mdogo wake Ambrose Dunga, yeah, ambayo yeye ndo Mandugu, Dunga ndo digital.
Mdogo wake Ambrose, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi wale tunaitana majina yetu. Kwa hiyo mi nikutana na Ambrose au Dunga, mi nitamuita Digi kwa sababu ndo anafahamika kama Digi.
Yeah, kwa kifupi cha digital.
Okay.
Yeah, kwa sababu wale yeye na mdogo wake yule Shakindo wanaunga hiyo Mandugu Digital.
Mandugu Digital.
Yeah.
Sawa. Na swali lingine la mwisho, tunaelekea mwishoni.
Okay.
Nataka list yako ya MCs watano ambao hawa unatamani kufanya nao kazi, au hata kama umeshafanya nao kazi lakini ulitamani kufanya nao kazi, either umewahi au hujawahi kufanya nao kazi.
So mchezo. Haya maswali wao, unajua hayo maswali yako very tricky kwa sababu siku zote yanakuwaga na namba chache.
Yeah, lengo la swali pia ni kuwa tricky hivi.
Yeah, ni kuwa tricky, lakini sasa wakati mwingine pia inaweza ika
Unaogopa kuumiza hisia za watu?
hapana, inaweza ika sio tu kuumiza hisia, kubadilisha mlengo. Unajua tunazungumzia swala la perception, mtu atakavyo perceive, lakini it's okay kwa sababu mwisho wa siku whatever you perceive kimezaliwa kutoka pale.
Yeah.
Kwa hiyo hao ma MC watano unawasema da sawa sawa, kuna Jadakiss,
Jadakiss,
Guru pia, yeah, marehemu.
Guru, rest in peace.
Unaona bwana, hapa tukirudi kwetu hivi ulisema nilotamani na hata kama nimefanya nao kazi, ndio?
Hata kama umefanya nao ya yoyote.
Yeah. Professor J, yeah.
Professor J.
Chidi Benz, watu wamebakiza mmoja, sio?
Yeah, bado mmoja.
Mmoja bwana naye ni marehemu,
No.
sio Mtanzania lakini South Africa, alikuwa anaitwa Pro Kid.
Pro Kid.
Pro Kid ambaye alizaliwa baada ya Proverb.
Okay.
Alizaliwa kwenye mashindano haya, mashindano yalikuwa yanatokea tokea kwa kipindi hicho.
Okay.
Yeah, sasa na Proverb ndo alimbatiza hilo jina Pro Kid.
Pro Kid.
Yeah, kwa maana yani wengi katika yale mashindano walikuwa wanamfananisha na Proverb.
Proverb. Okay.
Yeah. Proverb nafikiri alikuwa ni one of the judges kama sio host. Zamani kidogo, ndio hiyo hiyo miaka ya 2004 huko ngapi.
Na umeongelea Professor J.
Yeah.
Umeshawahi kufanya kazi na Professor J?
Yeah. Shafanya kazi na Professor J.
Mlifanya kazi gani? Mlifanya kazi gani na Professor?
Ah, mimi na Professor bwana, da, very tricky issue zetu.
Okay.
Kwanza chap chap tu juu juu kwa sababu tunaelekea mwishoni. Professor J ni brother ambaye nimeishi naye muda mrefu sana. Hiyo nazungumzia tuko Tanga. Mwishoni ni mwanzoni mwa yani mwanzoni mwa miaka 2000. Mimi na Professor J tumesha panga mipango mingi sana ya kufanya kazi na ikashindwa kutokea na mingine haikutokea kwa wakati. Yote ni kitu cha kawaida tu, lakini yule jamaa yuko special kiaina yake. Nafikiri tu niseme hivyo. Na kuhusu swali lako la nilifanya naye kazi gani, kuna kazi ya mwisho mwisho kabisa wakati amefungua studio Mwanalizombe hapa Msasani, kuna track tulirekodi, ilikuwa ina titles kama tatu tofauti, lakini title moja ambayo tulipendelea tufanye album nzima ilikuwa inaitwa Icon.
Mwanalizombe. Icon. The Icon. Okay.
Ile track haikuwahi kwenda popote, ni tumebaki nayo tu. Yeah, nayo mimi ninayo, tumebaki nayo tu.
Kwa sababu ya nadhani huko mbeleni tutafanya hiyo project ya Icon kama mambo yasipobadilika.
Sawa sawa.
Yeah, lakini ndo mwisho wa siku hiyo ndo track pekee nilifanya na Professor J baada ya mahusiano yetu ya muda mrefu sana kuwa pamoja tangu mwanzoni mwa miaka 2000 hadi kesho.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Swali la mwisho, nini kinafuata kwa Duke? Nini tutegemee kutoka kwako baada ya yote haya tuliyoyaongelea?
Hakuna kitu kipya sana kutoka kwangu kwa sababu mimi najulikana vitu vyangu ni vitu gani na vya aina gani. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watarajie tu kwamba naweza nikasema moto ule ule kuelekea moto zaidi ya ule.
Ndio.
Kwa hiyo mi watu watarajie tu kama hizo sijui the element walizowahi kukutana nazo Kitani volume 1 sijui nini, wategemee tu moto kama huo ulivyowaka kipindi cha nyuma utawaka tena hivi karibuni.
Sawa sawa, na Mungu akitujalia, naamini tutaendelea na kasi ile ile na nguvu zile zile.
Ya kabisa kabisa.
Asante sana kwa kwanza, umetuheshimu sana, ume show up na tunashukuru. Umekuwa mtu wa kwanza kwenye shughuli yetu hii, tunashukuru na tunaamini huu sio mwisho, tutaendelea kushirikiana katika vingine vingi vinavyokuja mbele.
Sawa sawa, na mimi niwashukuru sana nyinyi kwa kunizingatia mimi kama mkuu wa mfunguzi wa hii program.
Yeah, sure thing.
Kwa hiyo kwa heshima hiyo basi nafikiri tu niendeleze taazima ya kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja anytime.
Na asante. Asante sana bro.
Shukran.